Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu wa serikali wote, viongozi wetu wa kidini mkiongozwa na mkuu wa kanisa Dr. Malasusa, ndugu zangu wana Monduli, ndugu zangu waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa tena kwa niaba ya familia kutoa neno fupi tu la shukrani. Kama nilivyosema, Karimjee, baba alimkuta mauti Jumamosi ile iliyopita baada ya kuugua kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake. Lakini katika kipindi chote hiki wakati tunamuuguza, watu wengi sana walishiriki kuhangaikia maisha ya baba. Salamu za kwanza leo naomba nitoe kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kanisa la Roman Catholic, viongozi wote wa dini ambao kwa muda ambao waliweza kupata walikuwa wanakwenda kumjulia hali baba hospitali na walifanya maombi kila mara, kila saa walipoweza kufanya. Na Watanzania wote kila kona walijitahidi sana kwa maombi. Kwa kama familia tunawashukuru sana kutoka kwenye sakafu ya moyo wetu. Salamu za pili naomba nitoe kwa uongozi, madaktari, manesi wa pale hospitali ya Muhimbili ambako ndio baba alipelekwa pale kwenye operation ndogo, lakini bahati mbaya akatokea iliyotokea. Lakini tunakumbuka juhudi za manesi na madaktari, akianzia Dr. Juma na manesi wale pale Muhimbili ICU walijitahidi sana kuhangaika na baba mpaka pale tupoweza kumuondoa baba kumpeleka Afrika Kusini. Lakini pia madaktari wa pale Milpark Hospital South Africa wakiongozwa na Dr. Poloti na ile timu yote ya manesi, kwa kweli walikuwa wamfahamu baba, lakini mwishoni walikuja kuwa kama ndugu na mama, kwa sababu waliishi na mama manesi wale usiku na asubuhi kuhangaika kupigania afya ya baba. Tunawashukuru sana kutoka moyoni. Lakini kipekee nimshukuru sana Profesa Pallangyo, ni rafiki wa mzee, lakini daktari wake wa siku nyingi, alihangaika naye sana sana. Leo yuko hapa Profesa, kama familia tunakushukuru sana kutoka moyoni. Nimshukuru pia Dr. Baraka. Dr. Baraka alitoka pale hospitali ya Muhimbili akasafiri na baba, akakaa naye Afrika Kusini, amerudi naye mpaka baba anakata mauti. Dr. Baraka alikuwa kwenye chumba cha baba pale ndani. Kwa kweli nakupa pole sana Dr. Baraka, lakini kama familia tunakushukuru sana kutoka moyoni. Salamu za tatu ni washukuru wasaidizi wake. Wasaidizi wake wamekaa karibu na mzee kwa kipindi hiki chote na wamekuwa karibu kweli kweli. Niwashukuru, nikushukuru kakaangu Parokwa hapo umekuwa pale kumsaidia mama saa zote kwa logistics zote za pale ubalozini. Lakini kipekee sana niwashukuru wale walinzi wa mzee Sudi na Peter, walikuwa wanapokezana kila siku kwa miaka ile mitatu, hawajawahi kukosa, wanalala na baba, wanaamka na baba. Tunawashukuru sana sana, familia inawashukuru sana. Tunatambua mchango wenu na tutaendelea kuwaenzi na kuwashukuru siku zote milele. Tunashukuru sana Sudi na Peter, asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.